Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kuna video nyingine tena ambayo Zanzibar Swedi bwana hapa kaweza kuiposti ya Tiffah akiwa anacheza amapiano, akiwa anaendelea kucheza mapiano. So hizi ni video mbili tofauti. Ya pili ni hii hapa ambayo Tiffah anacheza, anaonesha style noma kweli kweli, noma kweli kweli. Yes, Msauzi bwana, raia wa Sauzi bwana, kwa lazima anajijua hizo. Noma kweli kweli, noma kweli kweli. Aha. Tiffah bwana, manjonjo kama yote. Aha. Noma kweli kweli. Haya bwana, maono kama yote. Babake. Hii ndo nilikuwa naitafuta hii. Zari huyu hapo. Ndio. Kwa Zari amejitokeza kwa baba tu. Kwa baba ndo Zari kajitokeza, sio? Sawa. Noma kweli kweli. Zari bwana. Haya bwana. Yetu sisi tunasema ni macho. Tiffah kiukweli kucheza ndo kipaji yake. Kucheza ndo kitu anajua. Huyu akaja akasema kwamba Conti dash dash out here living my best dance life. So yeah, that's Boss Lady anasema Tiffah hapo anaongea kama vile sasa ndo anaongea Tiffah kwamba bwana anaburudika sana na maisha ya kudansi. Yakaja akasema kwamba ila mie mkubwa jamani, Tiffah amezaliwa na muona humu humu Insta. Kwa sababu kwamba sio wewe tu, tupo wengi mno tumemute tu. Yakaja akasema kwamba mimi sasa hapo ndo nilikuwa nachipukia wakaka mpaka sasa na nimezaa. Okay, so hapa anasema kwamba alikuwa ndo miaka hiyo anachipukia kwa wakaka mpaka sasa hivi kapigwa mimba na kuzalishwa. Huyu akaja akasema mpaka mtoto atoka maziwa mchezo. Yakaja akasema pia kwamba we kaka, wewe kata mauno tu, watakushona. Yakaja akasema pia kwamba ndo nawazia watoto wa wenzako hivyo, not fair, okay. Yakaja akasema hapo kwenye water Tiffah ametudanganya. Huyu akaja akasema pia kwamba I love that. Kiukweli anapenda sana kudance. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba it's going to be funny. Yakaja akasema ndio maana baba yako hataki uwe msanii, anajua miteso. Yakaja akasema kwamba it's the last part for me. Yakaja akasema pia kwamba mines. Yakaja akasema kwamba Zari wow. Yakaja akasema kwamba Zari bwana kwa kusupport mtoto wake ajambo. Mwingine pia akaja akasema kwamba wow, very good. Kwa sababu kwamba du Tiffah wewe. Huyu akaja akasema kwamba growing tall and beautiful. Akaja akasema Diamond product. Kwa sababu kwamba muolewe jamani, Tiffah huyo anaanza kusalimia za asubuhi. Kwamba Tiffah huyo anaanza kutusalimia za asubuhi. Yote jamani muolewe, maana Tiffah ndo hivyo. Kashakuwa mpaka sasa hivi akikutana na mtu anamwambia eti za asubuhi. Kwa hiyo ameshatoka kwenye ile shikamoo. Sasa hivi Tiffah ni za asubuhi. Haya bwana, watu bwana na masiala kweli kweli. Yakaja akasema yani pale pakik Mama T yuko vizuri. Yakaja akasema angalia hadi mwisho jamani. Yakaja akasema pia kwamba shogako Kaila kawa mwenyekiti wa Chipkizi, ukija Tanzania nitakupeleka kwao. Yakaja akasema baba Kaila is typing. Yakaja akasema kwamba Tiffah hapo kwenye water, nenda tu mama, kamalizie homework. Yakaja akasema pia kwamba msaidia huyo mtoto ana kipaji sana ise na anapenda sana kudansi, wakamtagi Angel Nyigu. Mwingine akaja akasema kona kona. Yakaja akasema kwamba pesa ipo mama, mama jichezee tu. Anasema kwamba hauhitaji uchipukizi. Watu bwana, eti pesa ipo, mama jichezee tu, hauhitaji mambo ya uchipukizi. Hapo anamzungumzia Kaira ya Tanzania sasa hivi Ukipita unakuwa unasema kwamba Tanzania tuna Kaila, hatuna haja na Tiffah. Kwamba bwana Tanzania tuna mtoto wa Sheta, Kaila ambaye ni mwenyekiti chipkizi CCM. So anasema kwamba eti Tanzania sasa hivi watu wanasema Tanzania sasa hivi tegemeo letu la taifa ni Kaila na sio Tiffah. Yakaja akasema kwamba du, ila wabongo. Yakaja akasema da, yakaja akasema kwamba hii nimeipenda hii. Yakaja akasema pia kwamba kwani una ugomvi na baba Kaila? Yakaja akasema kwamba haki ya Mungu aisee. Yakaja akasema kwamba du, haya yanaitwa makasiriko. Yakaja akasema pia kwamba ila watu jamani mnanongwa. Huyu akaja akasema kwamba we jamani fara sana, eti jichezea tu na haja na chipkizi. Huyu akaja akasema kwamba sasa huyu ni nani jamani? Nila ni au Tiffah? Huyu akaja akasema kwamba da watu bwana, eti ni Diamond. Huyu akaja akasema huyo ni Misomisondo. Huyu akaja akasema ni Zari. Huyu akaja akasema ni Mama Dangote. Huyu akaja akasema ni Zuchu. Huyu akaja akasema pia kwamba wakati unafundishwa kutukatikia huko mitandaoni, mwenzio Kaila analitumikia taifa, shauri yako. Yakaja akasema kwani nani kakwambia Tiffah ni Mtanzania? Huyu ni raia wa South Africa, habari za CCM wapi na wapi? Yakaja akasema wewe kwenda wewe, kwani lazima kila mtu aingie kwenye siasa? Kwa sababu kwamba kwani babake ni mwanasiasa, mbona hela anayo? Sio kila mtu lazima awe mwanasiasa. Kwa sababu kwamba so bad for you, anasema she is a child. Kwa sababu kwamba unadhani kila mtu ana njaa na ulimbukeni. Yakaja akasema kwamba taifa kulitumikia wewe, ukilitumikia wewe natosha brother. Kwa sababu kwamba kila mtu ana karama zake. Kwa sababu kwamba wewe nawe, kwani lazima ucomment jamani? Watu wana mipesa yao na hawawazi siasa. Yakaja akasema sio kila mtu ana njaa na uongozi, tumia akili wewe, kwani baba yake kiongozi yule, mpeleke mwanao. Yakaja akasema kwamba wani wewe mwanao yuko wapi?